Matumizi ya kompyuta ni matumizi ambayo yamekuwa yana changamoto nyingi sana, lakini changamoto kubwa ambayo imekuwa ikikabili watu wengi hasa kwenye kutumia kompyuta zao ni kuhusiana tu na kompyuta hizo kuathiriwa na virus mbalimbali ambao wanaingia kwenye kompyuta na kuanza kuathiri kompyuta kwa namna moja ama nyingine. Mwisho wa siku kompyuta yake inashindwa kufanya kazi na kumpelekea hasara mbalimbali katika kazi ambazo yeye alikuwa anazifanya. Lakini pia kuna wakati tumekuwa tukijiuliza sana, hivi hawa virus ambao wamekuwa wakiathiri sana vyombo vyetu hususan kompyuta wanatokea wapi? Lakini leo nimeamua nikuletee aina ya virus ya hatari zaidi kwenye kompyuta ambao virus hawa waliweza kuitikisa dunia kwa namna moja ama nyingine kwa mara ya kwanza tu walipozivamia kompyuta tofauti tofauti duniani. Lakini jambo kubwa ambalo inatakiwa ulifahamu ni kwamba virus wa kompyuta hawa ni wadudu ambao wanatengenezwa na wataalamu ambao wanakaa wanatulia, wanaamua kutengeneza virus ambao wataathiri kompyuta yako, lakini lengo lao kubwa ni kwa ajili tu ya kudukua baadhi ya taarifa mbalimbali kwa maslahi yao binafsi. Sasa leo kuwa makini uweze kuwajua aina ya virus ambao wakiingia kwenye kompyuta yako, ndugu yangu, basi andika umeumia, na ni virus ambao wameweza kusababisha hasara kubwa kweli kweli duniani. Sasa twende sawa na mimi tuweze kuwajua virus hawa. Tuanze kuzungumzia kirusi ambacho kinafahamika kwa jina la Code Red. Hichi ni kirusi ambacho kiliibuka mwaka 2001 na kirusi hichi kilibainiwa na wafanyakazi wawili ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye iDigital Security. Kirusi hichi waliamua kukiita Code Red kwa sababu wafanyakazi hao walipokigundua kirusi hichi walikuwa wanakunywa kinywaji cha aina ya Code Red Mountain Dew. Lakini kirusi hichi kilipoibuka kililenga seva za Microsoft IIS na kilijizalisha kwa kiasi kikubwa ili kutesa mfumo mzima wa kompyuta. Kirusi hichi kilisambaa kwa kasi hadi kufanikiwa kuathiri seva za ikulu ya Marekani. Lakini ndani ya muda usiozidi wiki moja, kirusi hichi kilikuwa kimeshamaliza seva zaidi ya 400,000 na kompyuta milioni 1 duniani kote. Na inakadiriwa kwamba kirusi hichi kilisababisha hasara takribani dola milioni 2.6 za Kimarekani. Lakini kuna kirusi kingine ambacho kinafahamika kwa jina la I Love You. Hichi ni kirusi cha kompyuta kinachoaminika kusababisha hasara kubwa duniani. Kirusi hichi kiliibuka mnamo mwaka 2000 na kuanza kusambaa kwa kasi kubwa kupitia barua pepe, na inakadiriwa kuwa kirusi hichi kilisababisha hasara za dola zaidi ya bilioni 15 za Kimarekani, na pia inaaminika kuwa 10% ya kompyuta zote zilikuwa zimeunganishwa kwenye mtandao duniani ziliathirika. Na kutokana na athari za virusi huyu, mashirika na taasisi mbalimbali ikiwemo serikali zilizima kompyuta zote ili kukabiliana na virusi huyu. Lakini pia kuna virus mwingine ambaye inafahamika kwa jina la CryptoLocker. Hii ni virus ambayo ilikuwa inaathiri kompyuta za Windows. Virus hii ilikuwa inaficha mafaili ya mtumiaji na mwisho wa siku inamtaka ili aweze kuyapata mafaili yake, basi ni lazima aweze kulipia pesa kwenye hiyo virus. Lakini virus wa aina hii bado wanaendelea kutumiwa kutengenezwa na wadukuzi mbalimbali. Na kama virusi hivi vikiweza kuingia kwenye kompyuta yako ama mafaili yako, basi itakulazimu kulipa pesa ili uweze kufungua kuyachukua mafaili yako ambayo yanakuwa yamefichwa ghafla. Na kama ukichelewa, basi virus huyu anakupa angalizo kwa muda fulani, mafaili yako yatapotea moja kwa moja. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiliwa pesa kupitia virus huyu anapokuwa anakula mafaili yao kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kama huna pesa, faili lako ukiona limepotea, basi ujue virus aina ya CryptoLocker amechukua mafaili yako. Kuna virus mwingine anafahamika kwa jina la Mydoom. Hii ni virus ambayo iliibuka mwaka 2004 na kuathiri kompyuta zilizokuwa zinatumia programu endeshi ya Windows. Na virus hii ilisambaa kwa kasi sana kwa njia ya barua pepe zaidi ya ile virus ya I Love You. Na inaaminika kuwa virus huyu alitengenezwa na mtu ambaye alikuwa amelipwa pesa ili aweze kumtengeneza virus huyu, na watu wanaamini hivyo kwa sababu virus huyu kuna maneno alikuwa anaandika. Kuna neno lilikuwa liko endi, kuna neno lilikuwa linaandikwa I'm just doing my job, kuna neno lingine ambalo lilikuwa linaandikwa nothing personal, kuna neno lingine lilikuwa linaandikwa sorry. Lakini tukijaribu kutafsiri inasema kwamba ninafanya kazi yangu, hakuna kitu binafsi, samahani. Na virus huyu inakadiriwa kwamba alisababisha hasara takribani dola bilioni 38 za Kimarekani.
Lakini yupo virus mwingine anayefahamika kwa jina la Melissa. Huyu ni virus ambaye alitengenezwa mwaka 1999 na mtu mmoja ambaye alifahamika kwa jina la David L. Smith, na ni virus ambayo ilianza kusambaa kupitia faili la Microsoft Word, na faili hili lilikuwa linadai password ambazo moja kwa moja zitakuingiza kwenye tovuti za ngono, na inadaiwa kuwa mtumiaji alipopakua faili hili basi alifanikiwa kupakua virus wengi ambao waliweza kuathiri kompyuta yake na kuathiri kompyuta nyingi kupitia barua pepe kwa wakati mmoja. Ikiwa kirusi hichi kiliweza kuathiri taasisi mbalimbali za kiserikali, kuna benki na hata watu binafsi. Lakini kwa bahati mbaya aliyetengeneza kirusi hichi Bwana David Smith aliweza kukamatwa kwa kipindi cha wiki moja tu, na kipindi hicho cha wiki moja alikuwa amesababisha hasara ya zaidi ya dola milioni 80. Kuna kirusi kingine ambacho kinafahamika kwa jina la Seisa. Hichi ni kirusi ambacho kiliibuka mnamo mwaka 2004 na kilibuniwa na mwanafunzi wa sayansi ya kompyuta aliyekuwa anafahamika kwa jina la Steve Jaschan. Alibuni pia kirusi cha Netsky. Kirusi hichi kiliathiri mfumo wa uwakaji wa kompyuta na kufanya izime mara kwa mara. Kirusi hichi pia kilijizalisha na kusambaa kwa kasi kubwa sana kupitia mitandao, na inakadiriwa kwamba kirusi hichi kilisababisha hasara zaidi ya dola bilioni 18. Lakini kipo kirusi kingine ambacho kinafahamika kwa jina la Stuxnet. Hii inaaminika kuwa kirusi hichi kilitengenezwa na jeshi la Israeli. Kirusi hichi kililenga kuathiri mfumo wa kompyuta wa viwanda wa vinu vya nyuklia vya Irani. Inadaiwa kuwa kirusi hichi kililenga kuharibu mfumo wa vinu vya utengenezaji wa silaha na uathirikaji wake, kwamba vinu hivi vinaanza kufanya kazi kwa kasi zaidi, lakini mwisho wa siku vinaishia kulipuka. Lakini kipo kirusi kingine ambacho kinafahamika kwa jina la Conficker. Hichi ni kirusi ambacho kinafahamika pia kama Down Up au Down Up. Kilibainiwa mwaka 2008 na kirusi hichi kiliathiri kompyuta kwa njia ya kufanya kompyuta iwe botnet. Na botnet ni watumiaji bandia wanaotengenezwa ili kufanya uvamizi wa udukuzi wa mambo mbalimbali. Na kirusi hichi kikiingia kwenye tovuti, na hii inafanya kwamba tovuti ishindwe kuhudumia watu kutokana na mahitaji yanayopatikana kwenye tovuti ile. Lakini pia kuna kirusi kingine ambacho kinafahamika kwa jina la Zeus. Hiki ni kirusi ambacho kililenga kufanya matendo mbalimbali ya kihalifu, na kirusi hichi kinaiba taarifa za siri na kumdanganya mtumiaji kufanya mambo mbalimbali ambayo kiuhalisia yangeweka usalama wake hatarini zaidi. Lakini kipo kirusi kingine ambacho kinafahamika kwa jina la Flashback. Hichi ni kirusi kilichoibuka mnamo mwaka 2011, japo hakikuwa maarufu sana, lakini kilihatarisha uhalifu kwenye kompyuta za Mac. Kirusi hichi kinamdanganya mtumiaji kuweza kuinstall programu ya Flash, kisha kinaivamia kompyuta na kufanya kompyuta yako inaingia kwenye majanga. Hivi ni baadhi ya virusi ambavyo vimekuwa vikitesa kompyuta za watu mbalimbali duniani na kuharibu mambo mengi kwa kuleta hasara kubwa kwenye kampuni tofauti tofauti, japo viko virusi vingi ambavyo vinaendelea kubuniwa kila kunapokucha na wataalamu ambao wanajua kucheza na kompyuta. Lakini virusi ambavyo unaviona vinaathiri kompyuta yako ni virusi ambavyo vinatengenezwa na watu, kwa hiyo ni lazima ulifahamu jambo hilo. Lakini kama viko virusi vingine ambavyo sijafanikiwa kuvitaja, basi nakupa nafasi ya wewe kuandika komenti yako hapo chini kuongeza aina ya virus ambao wamekuwa wakizitesa kompyuta zetu kwa namna moja ama nyingine.